Commencer à adorer le Seigneur. Tu peux élever ta main où tu es, commence à élever le nom de l'Éternel. Na kuabudu, maana ni wewe Bwana, nikuitapo, Ee Mungu wangu, nikuitapo, Bwana unashuka. Na kuabudu, maana kuabudu, maana nikuitapo, Ee Mungu, nikuitapo, Bwana.
Yes. Continue, continue. Merci Père de gloire. Éternel Dieu le Tout-Puissant. Éternel soit loué. Merci Adonai. Merci Elohim. Merci El Gibbor. Merci El Shaddai. Merci Sabaoth. Merci Adonai. Merci El Gibbor. Oh Dieu. Thank you Father. Thank you Adonai. Thank you Sabaoth. Thank you Emmanuel. Thank you Emmanuel. Thank you Emmanuel. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Hey! Thank you Emmanuel. Prends place au milieu de nous, Seigneur. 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 Je peux entendre les cris de joie au Seigneur. Et les cris de joie de siffler pour la gloire de Jésus. Pour la gloire de Jésus. Il est merveilleux. Notre roi. Amen.
Amen.
Bienvenue dans la maison de Dieu, asseyez-vous maintenant. Crois que tu es de la race de plus que vainqueur et rien ne peut te terrasser. Dites, je suis dominant.
Je suis dominant.
Je suis de la race de plus que vainqueur et rien ne peut me dominer.
Je suis de la race de plus que vainqueur. Et rien ne peut me dominer.
La maladie ne peut pas me dominer.
La maladie ne peut pas me dominer.
Les limitations ne peuvent pas me dominer.
Les limitations ne peuvent pas me dominer.
Le ténèbre ne peuvent pas me dominer.
Les ténèbres ne peuvent pas me dominer.
Je suis dominant.
Je suis dominant.
Dans le nom de Jésus.
Dans le nom de Jésus.
Dans notre famille, nous ne mourrons pas précocement.
Dans notre famille, nous ne mourrons pas précocement.
Dans notre famille, nous allons toujours en avant.
Dans notre famille, nous allons toujours en avant.
Dans notre famille, nous sommes la tête et non la queue.
Dans notre famille, nous sommes la tête et non la queue.
Toujours au-dessus et jamais en bas.
Toujours au-dessus et jamais en bas.
Dans le nom de Jésus.
Dans le nom de Jésus.
Amen. Baba, siku hii ni yako. Naamini ulituleta utubariki. Naamini ulituleta utuokoe. Naamini ulituleta ufanye jambo lipya maishani mwetu. Naamini ulituleta utupe ushindi ile ambayo macho hayaonaka, masikio hayasikiaka na yapandaka hata kuroho ya mtu. Baba, siku hii ni yako. Ibada hii ni yako. Watu hawa ni wako. Madhabahu haya ni yako. Mimi ni wako. Acha niwe chombo mikononi mwako na ufanye yale upendayo wakati huu. Asante Baba kwa sababu unahakikisha. Na kwanza saa hii hakuna wakufa kiana.
Na hakuna wakuhangaika na magonjwa na umaskini na mateso na aina yote ya giza. Yesu hakikisha onekane ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu ashina kile tunawazaka. Mungu eko kile eko njo anaweka mawazo yake ndani yetu. Sema Mungu eko kile eko njo anaweka mawazo yake ndani yangu.
Mungu eko kile eko njo anaweka mawazo yake Ndani yangu.
Haleluya. Muongeze tena. Haleluya. Unajua kuna masiku ya baraka na leo ni moja ya ile masiku. Haleluya kanisa. Kuna mafuta iko na mwanyika leo, sijui nitaanzia nayo wapi. Haleluya. Uamini tu. Amini tu. Nasema amini tu. Maneno yale Mungu yuko anafanya itapita yale alifanya jeudi. Leo. Lakini nakuomba tu roho yako milango yake iwe wazi, kwa sababu ile charge nishabeba ishapita bwingi ya bantu beko hapa. Sasa kama inapita bwingi ya bantu beko hapa, inamaanisha bunene bwa kitunga yako njo itadetermine bwingi wa mbaraka utabeba leo. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Quelqu'un peut dire ça? Encore et encore. Josué chapitre 24, le verset 15.
Josué chapitre 24, le verset 15, nous lisons au nom de Jésus. Et si vous ne trouvez pas bon de servir l'Éternel, choisissez aujourd'hui qui vous voulez servir, ou les dieux que servaient vos pères au-delà du fleuve, ou les dieux des Amoréens dans le pays desquels vous habitez. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Amen.
Kama amuone kwa vyema kutumikia wa milele Mungu, basi endeleeni kutumikia miungu ya baba yenu ile balitumikia ng'ambo, lakini musikie, mie na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. 1 Samuel chapitre 30, le verset 1 à 8 et le verset 16 à 19. Oui.
1 Samuel chapitre 30, le verset 1 à 8, nous lisons au nom de Jésus. Lorsque David arriva le troisième jour à Tsiklag avec ses gens, les Amalécites avaient fait une invasion dans le Midi et à Tsiklag. Ils avaient détruit et brûlé Tsiklag, après avoir fait prisonniers les femmes et tous ceux qui s'y trouvaient, petits et grands. Ils n'avaient tué personne, mais ils avaient tout amené et s'étaient remis en route. David et ses gens arrivèrent à la ville, et voici, elle était brûlée, et leurs femmes, leurs fils et leurs filles étaient amenés captifs. Alors David et le peuple qui était avec lui élevèrent la voix et pleurèrent jusqu'à ce qu'ils n'eussent plus la force de pleurer. Les deux femmes de David avaient été amenées, Achinoam de Jizreel et Abigaël de Carmel, femme de Nabal. David fut dans une grande angoisse, car le peuple parlait de le lapider, parce que tous avaient de l'amertume dans l'âme, chacun à cause de ses fils et de ses filles. Mais David reprit courage et s'appuyant sur l'Éternel son Dieu. Il dit au sacrificateur Abiathar, fils d'Achimélec, apporte-moi donc l'éphod. Abiathar apporta l'éphod à David. Et David consulta l'Éternel en disant, Poursuivrai-je cette troupe? L'atteindrai-je? L'Éternel lui répondit, poursuis, car tu atteindras et tu délivreras. Le verset 16 à 19. Il lui servit ainsi de guide. Et voici, les Amalécites étaient répandus sur toute la contrée, mangeant, buvant et dansant à cause du grand butin qu'ils avaient enlevé du pays des Philistins et du pays de Juda. David les battit depuis l'aube du jour jusqu'au soir du lendemain, où aucun d'eux n'échappa, excepté 400 jeunes hommes qui montèrent sur des chameaux et s'enfuirent. David sauva tout ce que les Amalécites avaient pris, et il délivra aussi ses deux femmes. Il ne leur manqua personne, ni petit, ni grand, ni fils, ni fille, ni aucune chose du butin, ni rien de ce qu'on leur avait été enlevé. David ramena tout. Le verset 26. De retour à Tsiklag, David envoya une partie du butin aux anciens de Juda, à ses amis, en leur adressant ces paroles. Voici pour vous un présent sur le butin des ennemis de l'Éternel. Amen.
Acclamons pour le Seigneur Jésus, pour sa parole. Lorsque nous parlons des ennemis de Dieu, lorsque nous parlons des ennemis de Jésus, cela signifie nous parlons de nos propres ennemis. Tout celui qui est Dieu t'haïsse aussi. Et tout celui qui aime Dieu t'aime aussi. Alléluia. Bale bote banachukia Mungu, banakuchukiaka na weye. Na njo kwa maana siku uliamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uliona sawa vita inaongezeka, kwa sababu mavita inakuwa tatu. Bale bote wanakombanisha Mungu, bale bote wanakombanisha Yesu, banakukombanisha na we, na bale bote banakombanishaka familia yenu, banaanza kukombanisha we. Tunaanza na familia yako, batasema yeye ni nani amini Yesu Kristo? Yeye ni nani ache kufuata makanuni ya jamaa yetu? Yeye ni nani ache kufuata nos coutumes? Ni nani? Alors tumupiganishe abiache. En réalité, ana kubiacha ni umwache Mungu. Nasemaje? Ni anakubiacha ni umwache Mungu. Ndio kile beko natafuta. Josué anafika mu dimension ile anarealize que batu beko katika ile vita abajue batakuwa na mshimamo gani, au Mungu wa Abraham, Isaac na Jacob ule anaitwa Mungu wabo endelee kuwa Mungu, au Mungu miungu ile balitumikia ng'ambo. Fika mwakati ile mwamuzi Yoshua akashimama akabaelezea, leo chagueni kama mutatumikia miungu ya bababu yenu au mutatumikia Mungu wa Israeli. Lakini musikie, kama mweye munakatala kumutumikia Mungu wa Israeli, miye na jamaa yangu tutamutumikia. Sasa tuanzie pale. Kuchakula kumutumikia Mungu en tant que famille Ni sécurité ya munene sana kuliko kumutumikia peke yako. Mwambie tena kwa unasikia. Sema kuchakula kumutumikia Mungu iko na faida sana kama namtumikia na jamala yangu kuliko kumtumikia peke yangu. Lorsque tu commences à servir l'Éternel et que tu laisses ta famille en dehors de tes services pour Dieu, écoute, tu auras pour ennemi le gens de ta propre maison. Mtu ananisikia? Wakati unachakula kutumikia Mungu peke yako. Jana niko naongea na mama moya, akaniambia papa, sijui nitafanya je na ndoa yangu imi. Lakini yeye mwana anakuwa kulijibu anasema, hey, kuolewa na bwana washokuamini kweli ni mateso. Njoo na mimi namtumia mwenko na namwambia sema okay, baki hapa kwa ile ndoa, amini ule bwana siku moja ataamini. Wakati unachakula kutumikia Mungu peke yako, iko mzuri kama uko célibataire, iko mubaya kama uko marié. Turépète, iko mzuri kama niko célibataire, iko mubaya kama niko marié. Ba marié bote musikie, weye kwenda kukanisa peke yako utakuwa na adui batu ya munyumba yako. Utakuwa na adui kani? Batu ya wapi? Manake kama ni we bibi uko naomba, adui wako atakuwa nani? Bwana. Sasa sikia nikuoneshe, ana Bwana. Shetani anayekumbanisha Yesu atatumikisha Bwana, atatumikisha bibi ndio kukupiganisha. Unasikia? Adui wa Yesu Kristo ni adui wangu. Adui wangu ni adui wa Yesu Kristo. Kwa kusema ukweli, mie sina na maadui na weye hauna na maadui. Bale bote uko naita ba ennemi ni ba ennemi ya Yesu. Ni kwa sababu ya jina ya Yesu unabeba mu maisha yako, njo banalamuka banakuwa kukupiganisha. Na répétez musemo, ni kusema en réalité mon frère, tu n'as pas d'ennemi. Rappelle-toi, même la chute d'Adam et Ève dans le jardin d'Éden, ce n'est pas parce que Satan cherchait Adam et Ève, c'est parce que Satan voulait prendre le trône de Dieu. Donc en réalité, le combat, ce n'est pas le nôtre. Alors, ce n'est pas le nôtre. Le combat que nous avons, c'est le combat de Jésus. Les ennemis que nous avons, c'est les ennemis de Jésus. Alors, Josué est en train de nous faire voir une chose. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Là, je parle à tout enfant de Dieu qui se dit, non, pas de problème. Même si mes enfants ne vont pas à l'église, pas de problème. Ils ont le choix. Même si ma femme ne va pas à l'église, pas de problème. Elle a le choix. Même si mon mari ne va pas à l'église, pas de problème. Il a le choix. Je commence par le mari. Ceux qui ont pour mari infidèle et doivent jeûner et prier pour que ce mari infidèle soit sauvé. Parce que si ce mari infidèle n'est pas sauvé, le diable va l'utiliser pour devenir ennemi de la sœur là, ennemi dans cette famille-là. Ceux qui ont des enfants qui n'ont pas encore accepté le Seigneur Jésus doivent prier pour que leurs enfants soient sauvés. Parce que si tes enfants ne sont pas sauvés, seront les ennemis de ta foi, les ennemis de tes convictions. Alléluia. C'est pourquoi ni mzuri sana kwa bale abayazala, avant uzale ujue utachakula bwana gani, mupagani au Mkristo. Utachakula bwana gani, bibi gani, mupagani au Mkristo. Okay, na uhakikishe utazala batoto ya kiungu, les enfants divins. Les enfants divins n'ont pas de problème parce que bakizaliwa kazi yabo batakufuata kukanisa. Sema amen. Alors, wakati unaacha na unasema Niende tu mimi mwenyewe, nianze tu kwenda tu mimi mwenyewe. Huyu bibi asipende kunisikia bia Mungu. Abaforsake bibi kukufuata mu bia Mungu. Umutafutie roho, umupe. Kama kwa sasa utasikia ile langage, kama kwa zamani mwa kanisa utasikia. Umtafutie roho, fa nini? Umupe. Ukimupa roho ya Bukristo, atenda ye mwenyewe ukanisa ataokoka. Na kwa mama mwenye Bwana ni mpagani, maandiko nasema fanya yoyote uwe mnyenyekevu na mtifu kwake, aone matunda mema ndani yako, Bwana yako asina matata kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio narudia pale, Bwana akikatala kufuata bibi, problema na Bwana, problema ni bibi. Sema amen. Sasa wakati Yoshua anawaonesha, mie na nyumba yangu, mie bibi yangu, batoto yangu, tutamutumikia Mungu. Kama mweye munasema mutatumikia miungu ya Baamoreya, ile bankambo yenu balitumikia kule ng'ambo, mie na jamaa yangu tatumikia Mungu. Kuna wakati ukitafuta kwa kizazi kia sasa kwenu, muklan yenu, tu te décides de chercher toi et toi seul Dieu. Ni kusema weye na nyumba yako. Parce que ukiangalia, kama uangalie vizuri, utateswa mateso wa ndugu yako wote wanateswaka. Kwa sababu kwa atashe kumiungu ya bankambo yenu. Mtu asema amen. Wakati David alikuwa Asia owa babibi wa mingi, alikuwa na babibi ngapi? Mbili. Na David alikuwa ni mpika vita. Alianza kukombana vita. Kwa sababu gisi nikuonesha, adui wako, we baba mwenye nyumba, we mama mwenye nyumba, adui wako ni adui wa watoto yako. David anapanda katika vita yake, anavaincre, anashinda mavita na mavita. Siku kama hii David eko narudia kuvita, anafika muvile alianza kuikala ile ville, ba ennemi ya David, Papa Daniel Jambo, ba ennemi ya David basha ingia ndani ya ville, bakapie mkini yabo na ba famille yabo basha beba. Hey, maandiko nasema bakaria paka nguvu ikaisha. Asema David akamwita wa milele Mungu, akarenouveler nguvu yake ndani ya Mungu, akamwonesha Mungu. Je, nibafuate aba balibeba babibi yangu na babibi ya arme yangu? Mungu akasema ndio, ubafuate. Na bakalamuka, bakafuata baadui yabo, bakabashinda, bakabavaincre, bakabaterrasser. Il y a une partie qui m'a plu beaucoup. C'est que maandiko nasema David na armée yake bakanza vita asubuhi kwenda kuimaliza kesho magharibi. Unasikia ni makali? Unasikia ni makali? Vita ya kwanza asubuhi, busiku unaingia, inaenda malizika kesho magharibi. Abana na temps ya kula, abana na temps ya kupumzika. Kile bako natafuta bakombole batoto yabo, bakombole babibi yabo. Acha nikuoneshe, kama hautaki kuonesha batoto yako, bato ya munyumba yako njia ya kanisa, utadépensaka mingi mukutafuta kubarudisha mu voie normale. Ile uko nasema ni mondialisation ya liberté, kila mtu awe na liberté ya kuabudu Mungu anataka munyumba yako, awe na liberté kwake, anakuwako kunyumba. Paske siku bale batu batageuka kwa badui yako au les appâts du diable, utaumiaka sana kuliko leo kubaonesha njia ya Mungu.
Kile uko na néglige pa batoto yako leo, utakilipia bei kali miaka yako mbele. Montre batoto yako njia ya Mungu, abataikimbiaka bakikomea. Kile kyoto unapanda mumambo ya bafamilia yako utakivuna kesho. Uko nafanya nini na familia yako? IWW, oh non, tout ce qu'on voit aujourd'hui, le monde est devenu un petit village. Essaye kutembea mwa hii dunia en conservant ton avenir spirituel, l'avenir de tes enfants. Bakikomea abatapoteaka ile njia. Sema amen, hata kama hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, jamala mi hapa, jamala yangu ni mweye, lakini kila mtu hapa iko na jamala yake kumkongo yake, bibi, batoto au bantu ya munyumba yake. S'il te plaît. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niko na saisir quelque chose. Mimi nataka nikuoneshe. Fundisha batoto yako njia ya kwenda wapi? Kwa kanisa. Bangariki batoto. Batoto basa kukomea, unakuwa na kazi ya mingi sana. Ifo utoshe batoto mwele filosofia kikutume ile ulibazobelesha banze kukufuata. Imagine mtoto atakomea sasa kufika sawa huyu. Huyu. Ndio kisha wewe papa na anaamka asubuhi, tukwenda kwa kanisa. Atafika pa kanisa hapo, unaingia mkanisa anatoka ndio kanisa yake. Kweli bongo? Unarudiwa na muhimu bukari, kesho anatafuta kanyumba kaka nekala. Mekwa bale banakuwa batumishi ya Mungu na batoto banazalikiwa munjia ya Mungu, beko na facilité. Facilité kani? Batoto banakomea banakuta kese, banakuta kwenda kukanisa c'est normal. Munijibu. Kwenda kukanisa c'est ule asita kwa kana défi moya. Défi tu moya itakuwa ndani ya maisha yake ni mampepo ya kizazi ikianza kulamuka. Kukombanisha wale batoto. Njo bukomvi tu moya atakuwa nayo. Mais du reste, en ce qui concerne kwenda kukanisa, bale batoto balianza hivi, batakwambiaka na mama, njoo nini leo wataenda kukanisa? Sasa unajiuliza, est-ce que anasikika na kitu kukanisa huyu? Non, c'est parce que ile mbegu ile iko deja ndani yake. Panda mbegu mzuri, mbegu ya boka bwa Mungu mu batoto yako. Mwambie tena ile unasikia. Fundisha batoto yako njia kwenda kukanisa. Haleluya. Shebenye kwa na mafami, tujikaze tuoneshe batoto yetu njia ya Mungu. Nasemaje? Tujikaze tuoneshe batoto yetu njia nani? Abata ijua bo benyewe. Na ndio kama leta mafamii, kwa sababu ile nitaweka mu maroho ya yeyote kwa hapa na mtoto mwenye kuwa mumimba ni roho ya Mungu. Sema amen ya bien. Ile roho njo itamulinda, njo itamutunza, njo itamuokoa, njo itamupa maisha mrefu, itamufanya akikomea nisha kumuloka deja atenda kwa Mungu paka. Kama unaamini sema amen. Hata anakuwa na mangle ya mrefu paka kule, anaweza kwenda kuekela hata kwa Amerika. Siku atekala kule kutakuwa kile kitamuita mukanisa. Ushache familia yako mu vya Mungu, haitakufuataka yo yenyewe. Unasikia? Familia yako haitakufuata yo yenyewe. Wakudeside ni weye. Na samu ya ubaombeye. Haina teketeke. Imagine ule mtoto eko na damu ya baba yake. Baba yake ni mfuta tumbako. Baba yake ni mulevi. Baba yake ni musharati. Baba yake ni mwizi. Wona unawaza ukimwambia twende ukanisa ule mtoto atenda haraka haraka. Benzake wakimuita mwizi atenda wapi facilement? Kumwizi. Alors ombea batoto yako. Parce que samu hivi atuyue kile kiko ndani ya damu yetu. Kuna makarakteri ingine ishafichama kwetu. Mimi naniambia kila mara, unajua kuna samu hivi wazazi wanashindwa kupokea kama batoto yao, njoo banaona sasa mtoto wanafanya, njoo kila na mie pa hii miaka
Nilianza kufanya.
mimi kufanya. Nguvu inafanya nini? Inaisha. Alors kama ushakupanda la mbegu ya la semence divine ndani ya ule mtoto, utakuwa na assurance hata kama na parce que maandiko yanasema akikomea Asitapotea. Sema akikomea asitapotea. Unaona? Kama nikusema pale kupanda ile mbegu uko sûr, Satan mon ennemi peut attaquer mes enfants, mais abatapotea parce que Mungu iko ndani yao. Sema amen. Sema amen kama unaamini. Sema mie na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Utatumikia Mungu hata kama upende. Chapia Yesu makofi parce que jamaa lako inaokoka leo. Gisi David aliokoa jamaa yake, ndio vile maombi yako leo itaokoa jamaa yako. Batoto yako na bana uyazala bataokoka leo. Bantu ya nyumba yako bataokoka leo. Na hakuna ule atakufa kiana, hakuna ule atapotea, hakuna ule atakuwa bloqué, hakuna ule atakuwa lié. Sema amen. Mie na nyumba yangu tutamtumikia Mungu, na batoto yako batamutumikiaka kuanzia pako jusqu'à la quatrième génération renouvelable. Mutakuwa ba Mungu. Taweka mafuta juu yenu, taweka mafuta juu yenu, taweka. Na kisha kukuwekea mafuta, taombele chupa yako ya mai ile, taweka moro ende akaongole ile buchafu yote mu nyumba yako. Kama unaamini, nyone chupa yako ile, nyone chupa yako, nyone chupa yako ile. Chupa ile iko nabeba leo fire, iko nabeba leo moto, iko nabeba leo fire. Yanze kuingia deja ndani ya ile chupa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ile mkono mwa moya inakuwekeaka na inakutunza, njo moya moya nitaweka kwa ile chupa na iende ikalete prospérité mukazi yako, iende ikalete amani mundoa yako. Kama kuna vitu vinatembea kama utumbo, ile maji ukikunywa, kama ni kupotea, vitapotea vyo wenyewe. Nikusema usikasikiake mtu ule yeye asina na nguvu ya kuweka nguvu munchupa. Nirudie pale fashi. Kama wewe hauna na nguvu ya kuweka nguvu munchupa, acha mimi niweke. Si niweke. Umuoneshe kama ye asina na nguvu ya kuweka nguvu munchupa au mumai, anyache mimi mwenye kuwa na nguvu ya kuweka nguvu munchupa niweke, na watu wasaidiwe, na watu watunziwe, na watu wabarikiwe, kwa sababu hiyo chupa si uliuza wewe mwenyewe, sio ndio ulikuwa nayo? Nione kwanza chupa yako, sio ndio ulikuwa nayo? Sasa mtu atakwambia sema mimi nafanya nini? Revenons maintenant à la vérité. Revenons maintenant à la vérité. Tega masikio. Revenons maintenant à la vérité. La vérité maintenant est celle-ci. Tout ce qui doit se faire dans l'église doit avoir des soubassements spirituels, doit avoir des fondements dans la parole de Dieu. Na kile kyote ntafanya akipatane na sauti ya Mungu usikiitike. Sauti ya nani? Kama kile nafanya akina na msingi la parole de Dieu, usikiamini. Maandiko nasema uchunguze, ubebe vya maana na vya shomana tupa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yohana, dans le livre de Jean, la parole de Dieu dit ceci.
1 Jean chapitre 5, le verset 6, nous lisons au nom de Jésus.
Amen.
C'est lui, Jésus-Christ, qui est venu avec de l'eau et du sang. Non avec l'eau seulement, mais avec l'eau et avec le sang.
Ni yeye Yesu Kristo aliyekuja na ma sœur, répétez, répète.
C'est lui, Jésus-Christ, qui est venu avec de l'eau et du sang.
Qui est venu avec de l'eau? Ni James. Ni James. Sasa comment on critiqué? Qui est venu avec de l'eau? Qui est venu avec de l'eau? Et avec quoi, ma soeur?
Avec du sang.
Avec du sang. Il est venu avec De l'eau et sasa, quand nous arrivons à la Sainte Cène, nous représentons du sang, pas du vin. Et de l'eau, tu vas représenter avec quoi? Shomuri sasa tena nakola na anasemaka ba mai, ba prophète ya mai, et souple. De l'eau, tu vas représenter avec quoi? Kama le sang, tu as représenté avec du vin. Et maintenant de l'eau. Quand tu veux représenter ça upatie kwa shirika, utaipresenter na nini? Kumbe mtu asikuongoze mubili asijue. C'est Jésus qui est venu avec de l'eau et du sang. Continue la lecture.
Non avec l'eau seulement,
Sikia vile banainsister. Hapana na maji tu,
mais avec l'eau et avec le sang.
lakini na maji na damu.
Et c'est l'Esprit qui rend témoignage, parce que l'Esprit est la vérité.
Kwa sababu ya ile Roho njo anashuhudia, asema alikuya na maji na damu. Ukiamini Roho Mtakatifu, amini ya kwamba mai nikiombea hii mai ilikuwa na Yesu Kristo. Tunaamini maandiko nasema huyu Yesu ndio alikuya na maji. Sasa sikia, ukimélanger maji na damu inekalaka ni bombe moya ya nguvu mudunia ya kiroho. Maji na damu ni bombe mudunia ya kiroho. Sasa ukimuuliza Roho Mtakatifu kwa sababu kani aliachanisha maji hapa, damu hapa? Kwa sababu maji ni Roho Mtakatifu na damu ni Yesu Kristo. Manake nikiombea maji nabeba Roho Mtakatifu na muweka ndani ya chupa na unamubeba, utatembea naye Roho Mtakatifu ndani ya ile chupa. Mtu mwenye kuwa na tumbo ya kuluma akikunywa ile mai, Roho Mtakatifu anakalme ile zoroba. Maji ni Roho Mtakatifu. Haleluya! Ndio maana maandiko nasema Roho anashuhudia ke alikuya na maji na damu. Maandiko nasema de vos seins couleront les sources d'eau vive. Ndani ya matumbo yenu mutavuya mito ya maji. Ile mito, ile maji ni nani? Roho Mtakatifu. Nikiombea maji naweka Roho Mtakatifu ndani. Unaweza kuweka nguvu ya Mungu ile inaitwa Roho Mtakatifu pa kila kitu na kukila kitu, na Mungu anaweza kuitumikisha. Naweza kuiweka hata ndani ya hii mouchoir, itakusaidia. Naweza kuweka hata mkilato kyako, itakusaidia, kwa sababu Roho asina na forme, mais tunamujua kama iko natembea par la manifestation de sa puissance. Ézéchiel chapitre 47.
Ézéchiel chapitre 47, le verset 9, nous lisons au nom de Jésus. Tout être vivant qui s'émeut vivra partout où le torrent coulera.
Sasa sikia, tout être vivant, kiumbe kyote kenye kuwa na uhai kitaishi kule kote imai itenda,
Et il y aura une grande quantité de poissons.
Na kutakuwa samaki ya mingi sana.
Car là où est cette eau arrivera, les eaux deviendront saines et tout vivra partout où parviendra le torrent.
Na kule kote mai itenda, ile mazingira, ile environnement itakuwa propre, na kila kitu kenye kufa kule kitapokea uzima. Na mshale chupa yako ya mai ile, natangaza uzima wa Roho Mtakatifu ndani ya ile chupa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ah, sema amen ya bien. Unasikia? Asema maji ya uzima itavuya, itatembea, itatiririka, itakule na kule kote itenda. Kile kyote kitaingia mcontact ile mai kitapewa uzima, kitapewa. Sasa ndio mimi nakuuliza, kama nisiombee mai na yeye Mungu anatumikisha mai, sasa mimi nikitumikisha mai inakuwa vibaya? Shoniache basi. Roho akiingia Ndani ya maji. Hata kama matrompe yako ilikuwa shakufunga, atabamba pale mikono yangu asiweze kubamba. Atagusa fashi yote mtumbo yako, mudamu, mumifupa, na utapona na utaishi na utashuhudia. Ukibeba hii maji munyumba yako muko mauti, mimia tu na upokee ushuhuda yako. Mgonjwa ataishi. Maandiko anasema kila kitu kitaingia mu contact na ile maji kitapokea uzima. Sema amen kama unaamini. Yesu alikuwa na damu na maji ni Roho Mtakatifu, bikichangana viwili, damu na maji, shetani hazitasimama. Yende kangusha vile balizika mubulongo kwako, ikabitoshe vile baliweka mudari kwako, bianguke. Kama kuna vile ulikula ubitapike vizima. Kama kuna vile watoto wako balikula ubitapike katika jina la Yesu. None chupa kwa mai, tone chupa. Fire itaingia ndani ya ile mai. Fire ingie. Moto inaanza kuingia ndani ya ile mai. Na bantu bote ba munyumba yenu bapone, baishi. Hakuna homa, hakuna fièvre, hakuna maux de ventre, hakuna maux de tête, hakuna mandoto mbaya, hakuna stérilité, hakuna infécondité, hakuna, hakuna, hakuna. Oshoda. Leta Oshoda. Oshoda, peleka micro kule.
Ozana, mi ni Frère Honoré. Mi nilikuwa nalota mandoto ya kifo mashiku ya kumkongo. Jeudi wakati tulikuwa mu prière, nikamexpliquer prophète, akaniombea mpaka hivi siloti tena ile mandoto, na mimi nakuwa bien, nilianza kusikia na madouleur, nakuwa bien, mimi nashukuru Mungu.
Acclamons pour le Seigneur Jésus.
Hosanna, jina langu ni Sœur Jocelyn, mimi nekala kulidode.
Au fils de David.
Mimi nakuwa kushukuru Mungu wa mazabao ya Shan parce que ananisaidia sana mumimba yangu ilikuwa na macomplication, ilikuwa na tentation ya kutoka kuhangaika. Mais mimi kuya pa kanisa, papa ninyombea, anamwambia mama sasa nipakale mafuta mtumbo. Mama nilipakala mafuta, mimi nenda kwa hospitali bananiambia se mtoto ashekala mposition mbaya. Mimi narudia, mimi naambia bakule niranze kala banase wende kumisa bakombe. Mimi nakuwa pa tena banenyombea, mtoto pa mu position mbaya. Mais siku ya mi kuzala ilikuwa ni mwezi ya 10. Le 7 ya mwezi ya 10 pa kanisa parikuwa maombi. Le 7 mimi naanza na matulere tuloko tuloko. Mimi ilikuwa paka Mungu wa prophète nisaidie. Pale baraniambia kwa hospitali wasema mtoto mposition mbaya. Mimi ranza kutembea paka na mshwara maombi na mai ya maombi, mshwari ya maombi na mai ya maombi. Kufika le 7 0 heure hôpital, mimi nafika kwa hospital nafa 12 minutes mimi nazala. Mimi kuta mama moya mule hospital na era ngaika sana kwa depuis 6 heures.
Ouais, chonga mbele pale pale sasa mimi sikilisishe. Unafika kwa hospitali.
Nafika kwa hospital 12 minutes.
Unafanya kwa mbele minute. Eh?
12 minutes.
Mimba ya ngapi?
Ya kwanza.
Mimba ya ngapi?
Ya kwanza.
Ba mama, mimba ya ngapi? Inawezekana hii? Kweli ni muujiza hii. Unarudia mbele tena, rudia mbele.
Mimi nafika kwa hospital nafa 12 minutes mimi nazala.
Unaanza kutumikisha mshwari ya maombi
Mshwari ya maombi na mai ya maombi.
na mai ya maombi.
Ndio.
Ehe.
Mimi nafika kwa hospitali.
Unaenda kwa hospitali. Madolelo kukamata masiku ngapi?
Paka mardi ya le 7 ile jo.
Paka le 7 ile ile.
Paka le 7 ndio nyanga.
Mimba ya ngapi?
Ya kwanza.
Unaanza kutumikisha nini?
Mshwari ya maombi na mai ya maombi.
Ulitumikisha mshwari ya maombi na mai ya maombi. Okay.
Paka vile nikazoba mshwari mai ya maombi mimi nashusha nayo ntumba va nitoke.
Wewe ile mai ya maombi ulitosha wapi?
Ile mtombeaka.
Kweli eh? Mimba ya kwanza. Ama machibo. Ya kwanza. Kwanza busu.
Pa.
Ha?
5 no tafata 3 jours.
Ya kwanza hata 3.
Ndio papa.
Meye.
Siku tu moja.
Bebe kwa. Njoo bebe ule alizaliwa mu miracle le 7. Ha? Ya kwanza. Hii ni muujiza. Naranda Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
natambua dhambi yangu
natambua dhambi yangu na makosa,
na makosa, na kuya kwako unisamehe, na kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
na kuya kwako unisamehe, na kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Sasa Bwana Yesu, ile yote aina yako ndani ya damu yangu, ndani ya damu ya bandugu yangu, ndani ya damu ya batoto yangu, kuanzia hapa sasa, kupitia damu yako ya bei na maji yako iliyovuja mumbavu yako kumusalaba, leo unifungule, unifungule, utufungule, unifungule, utufungule.
Bwana Yesu, ile yote aina yako ndani ya damu yangu, ndani ya damu ya bandugu yangu, ndani ya damu ya batoto yangu, kuanzia hapa sasa, kupitia damu yako ya bei na maji yako iliyovuja mumbavu yako kumusalaba, leo unifungule, unifungule, tufungule, unifungule, utufungule.
Omba, inua sauti ya kwanza, komba, anza komba, omba ufungulivu, omba, omba. Baba, utufungule leo, unifungule leo, unifungule leo, unifungule leo. Kile kyote hakina kyako ndani ya maisha yangu, ndani ya mwili wangu, ndani ya ndoa yangu, ndani ya jamaa yangu, kitoke, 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 kitoke. Kitoke katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sikia, wewe demo mwenye kufunga maisha yangu kwa sababu ya miungu ya bababu yangu, sikia, leo niko wa Yesu Kristo na komande Yesu akupike, Yesu apigane na wewe, Yesu apigane na wewe.
Wewe demo mwenye kufunga maisha yangu kwa sababu ya miungu ya bababu yangu, sikia, leo niko wa Yesu Kristo na komande Yesu akupike, Yesu apigane na wewe, Yesu apigane na wewe.
Omba Yesu apigane na wale bademo beko na kutesa. Pigana na badu yangu Yesu, pigana na badu yangu Yesu. Bale bademo bali ni rendre malade, bale bademo beko na bloquer maisha yangu, bale bademo beko na bloquer nyumba yangu, bale bademo beko na tafuta maisha yangu kwa ajili ya miungu ya bababu yangu. Bapikwe na Yesu, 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 bapikwe. Pika mikono yako ndela komba. Fire ya, fire ya. Bademo banaumiza matrompa, banaumiza matrisa, banaumiza kizazi. Pika, umwambie Yesu abapike. Pika, bapikwe na Yesu, bapikwe na Yesu, bapikwe na Yesu. Radi ya moto na damu ya Yesu Kristo ibangukie. Radi ya moto na damu ya Yesu Kristo ibangukie. Écoute, toi démon, derrière mon nom, mon post-nom, mon prénom, écoute, mon nom, mon post-nom, mon prénom est inscrit, sont inscrits dans le livre de vie.
Toi démon, derrière mon nom, mon poste nom, mon prénom, écoute, mon nom, mon poste nom, mon prénom est inscrit, sont inscrits dans le livre de vie.
Je ne vous appartiens pas.
Je ne vous appartiens pas.
Je n'appartiens plus à l'autel ancestral, à l'autel de mon grand-père.
Je n'appartiens plus à l'autel ancestral, à l'autel de mon grand-père.
J'appartiens à la croix de Jésus, mon autel par excellence.
J'appartiens à la croix de Jésus, mon autel par excellence.
Alors, par le sang de l'agneau, j'efface mon nom de tout autel satanique et démoniaque.
Alors, par le sang de l'agneau, j'efface mon nom de tout autel satanique et démoniaque.
Mon poste-nom, je l'efface.
Mon poste nom, je l'efface.
Mon prénom, je l'efface de tout autel satanique et démoniaque.
Mon prénom, je l'efface de tout autel satanique et démoniaque.
Priez. Ushaokoka na jina yako ishaandikiwa mukitabu cha uzima. Ni kusema uko wa Yesu Kristo, hauna tena wa madhabahu ya kwenu, hauna tena wa madhabahu baba yako. Beba damu ya Yesu, anza kuzima majina yako kwa ile madhabahu.
Beba damu ya Yesu, anza kushima majina yako kwa yale madhabahu du côté paternel et maternel. Shima! Amuta réclamer, amuta réclamer jina yangu i mwisho ya mwaka. Amuta réclamer majina yangu i mwisho ya mwaka. Mukiniita sitaitika, sitaitika. Mukiniita Yesu amejibu, Yesu ameitike. Mukiniita Yesu ajibu pa place yangu. Yes, efface ton nom, efface ton nom. Ule ataita Yesu ndio ajibu. C'est lui qui va appeler ton nom, que Jésus lui réponde. C'est lui qui va appeler ton post-nom, que Jésus lui réponde. C'est lui qui va appeler ton prénom, que Jésus lui réponde. C'est lui qui va appeler tes enfants, c'est lui qui va appeler ton mari, c'est lui qui va appeler, que Jésus lui réponde. Oh, par le feu, par le feu, par le feu. Sikia, dites après moi. Père, mon Père, dans le nom de Jésus, à partir de ce moment, tout sacrificateur qui travaille à l'autel de Satan dans notre famille et qui nous envoie des maladies, qui nous envoie les esprits des morts au travers ces sacrifices des oiseaux ou des animaux, que ces sacrificateurs et ces sacrifices meurent, meurent dans le nom de Jésus.
Père, mon Père, dans le nom de Jésus, à partir de ce moment, tout sacrificateur qui travaille à l'autel de Satan dans notre famille et qui nous envoie des maladies, qui nous envoie des esprits de mort, au travers ces sacrifices des oiseaux ou des animaux, que ces sacrificateurs et ces sacrifices meurent, meurent dans le nom de Jésus.
Père Dieu, tout sacrificateur de Satan qui travaille à l'autel de Satan, installé, construit dans notre famille, au travers duquel il offre des sacrifices à Satan, de chèvres, des animaux, des oiseaux, pour nous tuer, pour nous rendre malheureux, pour nous envoyer des maladies.
Père Dieu, tout sacrificateur de Satan qui travaille à l'autel de Satan, installé, construit dans notre famille, au travers duquel il offre des sacrifices à Satan, des chèvres, des animaux, des oiseaux, pour nous tuer, pour nous rendre malheureux, pour nous envoyer des maladies.
Que ces sacrificateurs et ces sacrifices meurent, meurent.
Et ces sacrificateurs et ces sacrifices meurent, meurent.
Priez dans le nom de Jésus. Prie, prie. Sacrificateur wote ule anatumika kwa madhabahu ya shetani ile inaonekana kama familia yenu. Sacrificateur yote ule anatumika kwa madhabahu ya shetani ile inaonekana kama jamaa yenu, ule anatumaka magonjwa, ule anatumaka vifo, ule anatumaka célibat, ule anatumaka vilio, chômage, divorce, makelele. Ule sacrificateur na masakrifisi yake bakufe, bakufe, bakufe kwa jina la Yesu, bakufe kwa jina la Yesu. Priez. Alisema demandez toutes choses à mon nom et vous l'aurez. Tumulombe ule sacrificateur akufwe, ijulikane ya kwamba Mungu anadefendre batoto yake. Ule sacrificateur anakumaintenir mu stérilité, anakumaintenir mateso, mubilio, museliba. Alituma maroho kupitia masakrifisi yake, alituma maesprit kupitia masakrifisi yake. Ye na masakrifisi yake bakufwe, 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 bakufwe dans le nom de Jésus.
Amen.
Père Dieu, je crois que Christ est mon sauveur.
Père Dieu, je crois que Christ est mon sauveur.
Jésus est le Fils de Dieu.
Jésus est le Fils de Dieu.
Il habite en moi et j'habite en lui.
Il habite en moi et j'habite en lui.
Par conséquent, à partir de ce moment, que ton Jésus me délivre, que ton Jésus
Par conséquent, à partir de ces moments, que ton Jésus me délivre, que ton Jésus me
me délivre.
De force et de puissance,
et de puissance, afin que je sois transformé en un autre homme, dans le nom de Jésus.
afin que je sois transformé en un autre homme, Dans le nom de Jésus.
Père Dieu, je crois que Jésus est le Fils de Dieu.
Père Dieu, je crois que Jésus Est le Fils de Dieu.
Il est mon sauveur.
Il est mon sauveur.
Il habite en moi.
Il habite en moi.
Par conséquent, oh Dieu, par ton Jésus, délivre-moi, délivre-moi, et moi de puissance et de force, afin que je sois changé en un autre homme, dans le nom de Jésus.
Par conséquent, oh Dieu, par ton Jésus, délivre-moi, délivre-moi, et moi de puissance et de force, afin que je sois changé en un autre homme, Dans le nom de Jésus.
Commence à prier, commence à prier. Naamini Yesu ni mwana wa Mungu, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, anekala ndani yangu. Baba, kwa sababu ya ile Yesu wako sasa anifungule, anipakale mafuta, anifungule, anipakale mafuta, na niwe transformé en un autre homme, niwe mtu wa sasa, niwe mtu mpya. Tuendelee kuomba.
Oh, silalami wala sikufuru, najua wakati wangu yuko, siogopeshi na mapito ninayoyapitia, na mwamini yule aliniruhusu nipite, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. E, maisha ya inapita tu, hali ni ya sasa, ni kwa muda tu. Ushindi wangu ni yu karibu na mtetezi wangu, hey, yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Oh, sitabaki.
Sitabaki kama nilivyo.
Oh, mtetezi wangu you are, you are, you are, you are. Oh, mtetezi wangu you are, you are, you are. Eh, mtetezi wangu you are, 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 you are. Eh, mtetezi wangu you are, you are, you are. Oh, mtetezi wangu you are, you are, oh, you are. Eh, mtetezi wangu you are, you are, you are. Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Yesu wangu amenipa amani ya moyo wangu, kila kilichopotea kwangu amekirejesha. Heshima na utukufu zote ni zake milele. Yesu wangu amenipa amani ya moyo wangu, kila kilichopotea kwangu amekirejesha. Heshima na utukufu zote ni zake milele. Yesu wangu amenipa amani ya moyo wangu, kila kilichopotea kwangu amekirejesha. Heshima na utukufu zote ni zake milele. Imba Yesu, Yesu, kila
Kilichopotea kwangu amekirejesha, heshima na utukufu zote ni zake milele.
oh heshima, oh imba Yesu wangu, Yesu wangu,
Amenipa amani ya moyo wangu, kila kilichopotea kwangu amekirejesha, heshima na utukufu zote ni zake milele.
kila heshima, oh imba Yesu wangu, Yesu,
Amenipa amani ya moyo, kila kilichopotea kwangu amekirejesha, utukufu zote ni zake milele.
oh kila heshima, imba Yesu wangu, Yesu wangu amenipa amani
Ya moyo wangu, kila kilichopotea kwangu amekirejesha, heshima na utukufu zote ni zake milele.
Yesu wangu amenipa amani ya moyo wangu, kila kilichopotea kwangu amekirejesha. Heshima na utukufu zote ni zake milele. Yesu wangu amenipa amani ya moyo wangu, kila kilichopotea kwangu amekirejesha. Heshima na utukufu zote ni zake milele. Imba Yesu, Yesu, kila
Kilichopotea kwangu amekirejesha, heshima na utukufu zote ni zake milele.
oh heshima, imba Yesu wangu, Yesu,
Amenipa amani ya moyo, kila kilichopotea kwangu amekirejesha, heshima na utukufu zote ni zake milele.
oh kila heshima,
Tuseme Yesu, Yesu kila heshima Push, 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 push. Oh, nimeziona, nimeziona, nimeziona baraka za Bwana. Oh, nimeziona, nimeziona, nimeziona baraka za Bwana. Oh, nimeziona, nimeziona, nimeziona baraka za Bwana. Nimeziona, nimeziona, nimeziona baraka za nimeziona. Oh, oh, nimeziona baraka za Bwana. Oh, nimeziona. Nasema nimeziona
Haleluya. Muone chupa yako. Unaona hii nguvu naona iko natembea hapa. Inaanza kuingia sasa mwa ile chupa yako ile. Au sema amen ya. Sema amen ukiinua chupa yako. Haleluya. Ufungulivu ni wangu. Sema vile. Mabaraka ni yangu. Je suis de la race des plus que vainqueurs. Moi et toute ma famille sommes délivrés. Nous marchons maintenant dans la domination. Maintenant là, je prends le feu du Saint-Esprit au travers de la bouteille, au travers de l'eau. Je vais avec partout et partout où je vais. Fire, fire. Balozi bananguka, bachawi bananiachako, madhabahu inapasuka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba vile tunatoka kusema, uko naomba ingie mwa ile chupa yako.
Ah, venez voir,
Venez voir,
venez voir,
venez voir, venez voir ce que Dieu a fait. Il a fait de merveilles pour moi.
Ah, venez,
Venez voir ce que Dieu a fait. Il a fait de merveilles pour moi.
Ah, venez voir,
Venez voir,
venez voir,
venez voir, venez voir ce que Dieu a fait. Il a fait de merveilles pour moi.
Ah, venez,
Venez voir ce que Dieu a fait. Il a fait de merveilles pour moi.
Adonai,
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 je te bénis.
Je t'ai béni.
Adonai,
Adonai,
reçois l'honneur.
Reçois l'honneur.
Moto ya Mungu isindikize hiyo chupa.
Amen.
Na damu ya Yesu isindikize hiyo chupa.
Amen.
Kontenia ile chupa inakuwa damu na maji ya Yesu Kristo.
Amen.
Kontenia ile chupa kwa imani inakuwa maji na damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Na ile ni moto ya kuteketeza.
Amen.
Moto.
Amen.
Moto.
Amen.
Moto.
Amen.
Moto.
Amen.
Moto.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ule wote alilani maisha yako kupitia imaji, laana inaenda.
Amen.
Baraka inakuya.
Amen.
Inakuya.
Amen.
Fanya hivyo, inakuya.
Amen.
Baraka inaingia maisha yako.
Amen.
Baraka inaingia mkazi yako.
Amen.
Baraka inaingia ndoa yako.
Amen.
Baraka inaingia na bibi yako, bwana yako.
Amen.
Baraka inaingia na fiancé wako.
Amen.
Baraka inaingia, inaingia, inaingia.
Amen. Amen.
Kama kuna madhabahu ilikukamata, iliandika jina yako asema atakukuria hii mwisho ya mwaka, pokea uzima.
Amen.
Ile ni maji ya uzima.
Amen.
Kule kote inaenda uzima.
Amen.
Pokea uzima.
Amen.
Kama kono balisema kutakuwa kilio, ile ni maji ya uzima. Kule kote inaenda, pokea uzima.
Amen.
Pokea uzima.
Amen.
Uzima.
Amen.
Kazi yako uzima.
Amen.
Batoto yako bazima.
Amen.
Ndugu yako wazima.
Amen.
Maisha yako yazima.
Amen.
Nyumba yako.
Amen.
Uzima.
Amen.
Ile ni maji. Ezekiel anasema, Yesu anasema kupitia Ezekiel, asema kule kote ile mtoni itenda, kama kulikuwa kia kufa kitaishi.
Amen.
Ni nini ilikufa maisha yako? Ni buzazi, ni kazi, ni nyumba, ishi.
Amen.
Pokea.
Amen.
Acha protocol kule. Pokea.
Amen.
Namwona akitembea, namwona akitembea. Roho, Roho Mtakatifu, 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 Roho, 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 Roho Mtakatifu. Bila kuwezekana, binawezekana, binawezekana, binawezekana. Kwa nguvu ya Roho, kwa nguvu ya Roho, kwa nguvu ya Roho, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho ule alikuita anze kukupa kila alikuletea. Chupa mkilari, chupa mkilari. Napenda ile moto ingie ndani yako, napenda ile moto ingie ndani ya watoto yako, mudamu yako. Fire! Namuona Yesu eko natembea, namuona Yesu eko nakugusa, namuona Yesu eko nakugusa kupitia Roho wake. Ah, pa, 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 pa. Rakemencheke kindareka, rakatera baba bashina, rayerekete, baba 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 baba. In the name of Jesus. Na nalisema abatakuoa leo, Roho anakuowesha. Na nalisema hautazala leo, Roho anakupa watoto. Na nalisema abatakubeba kazi leo, Roho Mtakatifu akupeka, anakupa kazi. Roho, Roho, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tembea, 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 tembea. Mandoto mubaya, mandoto ya umaskini, mandoto ya mangaiko, mandoto ya kukosa akili kwa masomo, toka, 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 toka. Deception, rejet. Roho anabadilisha, Roho anabadilisha, Roho anabadilisha. Roho! Roho! Utasikia moto inaanza mu plante de pied, chini ya miguu yako. Bali kuteka kama shishi, bana kufunga. Nyumba yako ishafungiwa, tumbo yako ishafungiwa, batoto yako ishafungiwa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho. Yes. Ini tushe ya mwisho eko na kutengeneza. Hata kumambo eko kunyumba kwako eko na itengeneza. Hata kumambo eko mkanisa eko na itengeneza. Hata kumambo eko mudamu eko na itengeneza. Hata kumambo eko munyumba eko na itengeneza. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu na nguvu yake ishuke juu yako. Roho Mtakatifu na nguvu yake ikue juu yako, ikue juu yako, ikue juu yako. Kama kuna wingu ilifinika kazi yako, kama kuna wingu ilifinika watoto yako, kama kuna wingu ilifinika nyumba yako, ile wingu, ile wingu, ile wingu kupitia uwepo wa Roho Mtakatifu ipasuke, ipasuke, ipasuke. Sasa na Roho Mtakatifu na ufinikwe kama vile Maria alifinikiwa na kimvuli cha Roho Mtakatifu, akufunike na wewe. L'impossible ikuwe possible. Roho kama vile Elizabeth alifunikiwa na Roho wakati alilamukiwa na Maria, na mimi pale pote nasikia hii sauti, Roho mwenye kwa juu yangu, Roho mwenye kwa juu yangu akuye kwako kama turubio, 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 akuye kwako kama turubio. Roho Mtakatifu. Thank you Lord. Thank you Lord. Ipotee, ipotee, ipotee. Asante Roho, asante Roho, asante Roho, asante Roho, asante Roho. Anza kuomba, mshukuru Mungu. Omba, omba, inua sauti yako kwa nguvu. Shukuru tu, usiombe kitu kingine. Shukuru tu. Bene kwa chini bote munafunguliwa, murudie pa mafashi yenu. Bene kwa chini bote munafunguliwa, murudie pa mafashi yenu. Bene kwa chini bote munajazwa na nguvu ya Roho, murudie pa mafashi yenu. Endelea kuomba, abudu, adore, adore, adore,